Simba sasa na wao wanamtafuta wa kwao, Elia Nondo yule pembeni huku sasa, mtu na mtu wake Andrew Michael tumbukiza ndani kule, weka ndani ya nyavu. Simba wanatangulia mapema mapema, asubuhi asubuhi. Ilionekana kama krosi nyepesi nyepesi hivi, lakini asubutu asubuhi sana Simba wananyanyua mashabiki wao. Ehe, kama maskara hivi. Kazi wanayo Mtibwa. Shambulizi moja tu iliyoko pembeni kule, akana mbamba nao Elia Nyondo yule akaingiza ndani, goalkeeper katika kutaka kudaka, ndipo mambo yalipomwendea kombo, ikareflect kwenye mkono wake na kwenda nyavuni. Cross ilikuwa inatoka nje, kinaonekana imebatiza mchezaji wa Mtibwa. Kwa marejeo ya picha ya mwisho, cross ya Modest Matinyange ile mbatiza Dickson Job. Joseph Mkele. Dakika 20 zimeondoka. Nixon Kibabage. Mtibwa 0 Simba goli 1. Nixon Sultan, cheza tena Sultan. Haya, Abu anaitumbukiza ndani kule, nafasi kwa Mtibwa, wanasawazisha 1-1. 1-1. Wanaambiwa nyanyukeni, nyanyukeni, amkeni, amkeni. 1-1 bwana. Simba wanalalamikiana wenyewe, imekuwaje? Iliwekwa kule, Abu Juma wanamwita Abu Trika, akaitanguliza ndani kule. Alichofanya Onesmo Mayaya ni kumalizia tu ile. Onesmo Mayaya. Basi hapo ndo watu wanabadili majina, hataki kuitwa Onesmo tena, anaitwa Once More. 1-1. Nilikwambia mapema tu kabla ya mechi kwamba hii nusu fainali ni tamu. Wote wanacheza kabumbu. Ngoja tuone. Omar Sultan. Sultani kapigwa mtama. Free kick unapata Mtibwa. Inaonekana kwenda kupiga Abubakari Juma, Abu Juma Butrika. Kadi ya njano mwamuzi anayo mkononi, si mchoyo hivyo. Na anaitoa kwa Jackson James, beki wa kupanda na kushuka. Kapteni Salum Shabani inaonekana naye anamkumbusha, mbona hii kama ile. Ambia kosa moja halihalalishi kosa lingine. Nampiga mtu napelekwa kituoni, unasema huyu nilompiga yeye kapiga watu mara mbili. Haikuhalalishi na wewe pia kumpa kipigo. Jaza ndani ya Bakari Juma kule. Bado mpira unazagazaga. Nafasi ile, anaandika goli la pili. Goli la pili Joseph Mkele. Joseph Mkele anawanyanyua Mtibwa mapema mapema, dakika ya 3 tu kipindi cha pili. Sasa wanaoshangilia jezi hazifanani na Mtibwa, lakini ndio goli la pili. Ilipigwa ile na Abu Juma, ikapigwa kichwa kile na Jamali Masenga, kikaina zagazaga mpira pale kwenye eneo la Simba, ikakutana na winga wa kushoto Joseph Mkele, akaubonyeza bonye kwenye nyavu. Mbonyezo tule wa kawaida, kama mtu anachagua godoro hivi. Lazima ubonyeze bonyeze ili linabonyea, ukibonyeza linarudi. Goli mbili kwa Mtibwa, magoli mawili wanapata Mtibwa. Kwa si timu ya kuungaunga. Na mwalimu anaishi hapo hapo kwenye nyumba za Mtibwa. Kwa usishangae kuona soka maridadi linalotandazwa hapa. Haya, Nafasi nyingine tena kwa Mtibwa, kipa ametoka, imechopiwa, goli la tatu. Kipa katoka kala kanzu, kipa katoka kala kanzu. Hali inazidi kuwa ngumu kwa Simba, hali inazidi kuwa ngumu kwa Simba. Ehe. Onesmo Mayaya si mtu wa mchezo mchezo hivi, aliubetua. Ukisema ameuchopi na kwa Kiingereza, aliubetua kidogo, na kipa kwa umbali ambao alikuwa amesogea mbele alibidi ausindikize kwa macho, akatamani auzuie kwa macho, haiwezekani. Mchezaji wa Mtibwa wale pembeni kule enda kuambia mashabiki, amkeni, amkeni, tumefunga tena bwana. Shughuli imekuwa shughuli. Harufu ya Simba na Yanga kukutana tena inanukia.